Anauliza muulizaji, na hili nalo ni kutoka Europe. Anauliza muulizaji anasema katika maisha yao ya kule walipo Europe, mwanamke anadanganya kwamba hajaolewa, anaidanganya serikali kwamba hajaolewa, kwamba yeye ni single mother. Single mother nadhani ni Kiswahili ambacho kinatumika sana au lugha hii inatumika sana huku kwetu. Single mother, yani manake yuko peke yake, hana mume. Kwa hiyo kudanganya kwake huku kunamfanya anapata hela nyingi ya kuendesha maisha, kwa sababu serikali zao kule zinawapa fedha kwa mwanamke akiwa peke yake. Na amemwambia mume wake, siku ukionekana ukaulizwa wewe ni mume wangu, kataa, sema hapana, mimi wewe sio mke wangu wala mimi sio mume wako. Ndoa hii ikoje? Na chumo hili, pesa hii anaipata huyu mwanamke wa kudanganya nayo, sheria inasemaje?
Alhamdulillah. Kwanza Muislamu haitakiwi Muislamu kusema uongo isipokuwa kwa sehemu tatu tu. Kama yeye ana mke zaidi ya moja, mke mmoja ana wivu, kamuuliza kwa hali ya mke wake, huyu asema sijamfanyia hivi wallahi. Kwa ajili hii sheria imeruhusu. Na sehemu ya pili, Muislamu inapigana kafiri na Waislamu vita, ya yeye ilikuwa mahbus, imekamata na wakafiri. Wakafiri wanauliza Waislamu jeshi yao iko ngapi, wana silaha gani? Asiwaambie, asitoe siri Waislamu, awaambie uongo. Kwa hii sheria imeruhusu. Na sehemu ya tatu ambayo ya mwisho sheria imeruhusu mtu aseme uongo katika Uislamu ni mtu anasuluhisha baina ya Waislamu wawili. Sasa yeye anataka kaambia huyu bwana jamaa, anasema mimi jamaa nampenda rafiki yangu, basi shetani tu kusema uongo ile amsuluhishe. Kwa huu sheria imeruhusu. Zaidi ya hapa tatu sheria hajaruhusu uongo. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameulizwa, je, Muislamu anaweza kuwa yeye ni anaweza kuiba? Sio ndio, inawezekana. Anaweza kufanya zina? Ndio. Anaweza kufanya hivi? Ndio. Lakini Muislamu anaweza kusema uongo? Asema hapana. Lana Mungu anasema inma yaftara alkadhiba alladhina la yu'minun, ambayo wanatengeneza uongo watu hawaamini Allah na aya ya Allah Subhanahu wa ta'ala. Sasa haitakiwi Uislamu katika hii tatu mimi nimesema haifai Muislamu kusema uongo. Uko wilaya kule unaambia wazungu huyu sio mume wangu, au wanasema sio mke wangu, kwanza umefanya dhambi kubwa. Na uongo ndugu zanguni katika dhambi kubwa kabira. Na dhambi kubwa kama utakujua ina kipimo mbili katika sheria. Kama utakujua dhambi hii kubwa au sio kubwa, sheria imetoa msingi mbili. Msingi wa kwanza, dhambi kama unafanya hivi imekuja wewe umepata laana, lakini hii ni dhambi kubwa kabira huyu. Na uongo Mungu asema fala'natullahi ala kadhibin, laana ya Allah amshuke katika watu unasema uongo. Na vile vile dhambi kubwa utajua kipimo kama unafanya unapata had. Had nini? Yani hukumu. Mfano mtu kama kunywa pombe inapigwa bakora. Kama mtu amezini ambayo hana mke au hajawahi kuoa inapigwa bakora. Sasa hii tumejua ni zina ya dhambi kubwa, manake ina had, ina hukumu. Sasa dhambi kabira ni kitu mbili, lazima ina hukumu yake yani bakora au kafara. Ya pili ni sheria imeweka mtu yote anafanya hivi, amekuja yani mambo kubwa sana, yani waid na la'n. Hii sasa uongo ni dhambi kubwa sana. Nataka hao watu kwanza aombe Mungu amsamehe kabla hawajafa. Na Mtume anasema iyakum walkadhib, Waislamu kaeni mbali na uongo, fa inal kadhiba yahdi ila alfujur, kwa hakika uongo inakupeleka njia ya fujur mbaya, wa inal fujura, njia mbaya inakupeleka katika moto, waliyadhu billah. Mpaka Mtume anasema wa inna rajula la yakdhiba, mwanaume atafanya kusema uongo, wa yatahara alkadhiba, tena anatafuta yeye ni uongo, yani tabia yake ni uongo.
Anasema kila siku uongo, hata yuktaba inda Allahi kadhaba, mpaka utaniko Allah Taala yeye ni uongo. Sasa uongo ni dhambi kubwa sana, kwanza utubu kwa Allah Taala. Ama hukumu ya pili, huyu anasema sio mke wangu. Kwanza kabisa ingie hii, wazungu wana akili kuliko wewe, wanajua huyu wewe unamdanganya. Nakupeni story moja. Siku moja mtu kanahadithia, anasema mimi sitaki kufanya kazi kule Ulaya, yeye anataka kufanya kazi. Anasema yeye anaandika ripoti, yeye ana pressure, anataka akae nyumbani apate hela bure. Anasema siku yeye wanakuja kuonana hao watu au kwenda kwao, hao watu wanahusika masala hii. Anasema anachukua robo kilo chumvi na maji anakunywa. Kawaida chumvi anafanya nini? Pressure. Aenda kule, amekuwa shanguka, wanapima, analeta ambulance, wanapeleka hospitali, wanapima yuko juu. Rudi nyumbani, anaambia hela hela, endelea. Wameacha hivi miaka kadhaa, lakini siku anataka huyu amfukuze, wamita sema bana, wewe sina kujua miaka yote hii wewe unagana sisi tunajua kila kitu. Ha, uongo. Kumbe nyumba yako imeweka kamera, wewe hujui. Una kamera, yeye jamaa anafanya mazoezi, ambaye siku anakuja kula ni hoi, kumbe anafanya mazoezi, mzee anacheza vizuri tena tena, ruka ruka vizuri kama basi nini nini. Sasa hao wanajua, lakini ushakujua wewe Muislamu wako ni feki, na najua wanakuacha kwa muda. Sasa kabla wazungu, ngome Mungu. Ama hukumu ya ndoa yao huyu, kwanza mwanamke wanasema sio mume wangu, ndoa haihusiki, ndoa yuko mkono wa mwanaume, sio mwanamke. Mungu anasema walyafu alladhi biyadihi uqdatu nikah, zimamu nikah yuko katika mkono wa mwanaume. Kama mwanaume anasema sio mke wangu, je, itakuwa mke wako? Ulama wengine wanasema ni sio mke wake, lakini ulama wengine wanasema hapana, ni mke wake. Huyu jamaa ni ameingiza hofu, itakuwa mke wake, lakini aseme uongo, aogope Mungu, awaambie watu ukweli. Riziki amepanga Mungu, hata riziki wanapata, mimi naamini mia mia haina baraka katika riziki hii, maana riziki unapata katika uongo. Alafu unaomba dosari mke wako halali, useme sio mke wangu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bora Muislamu arudi nyumbani hapa Tanzania, auze mihogo kule porini yale, lakini abaki na dini yake. Nasaha wangu, kitu rasilimali ndugu zanguni, sisi kwetu ambaye haina thamani dini yetu. Dini yetu na akili yetu ni rasilimali kubwa kabisa. Bora mtu aishe sehemu hata kama hana maisha nzuri, lakini dini yake imesalimika, anasoma dini yake, watoto wake katika mazingira ya Waislamu na dini, bora kuliko kutoka kule ambayo maisha nzuri na raha, lakini watoto wake mazingira na culture ya Kiislamu kwao inapotea. Siku kiyama Mungu atamuuliza. Mwisho ile ndoa yao ni yupo wao, hajasema sio mke wangu kwa ajili hivi, akasema kwa ajili tamaa ya kibinadamu ya kishetani, lakini asirudie tena kwa haraka, aombe Mungu msamaha. Hajakusudia nia ni huyu sio mke wangu, nia yake hapa hakusudii hivi. Mtume anasema walikulli mri'in ma nawa. Naam, samahani nimeongea sana, maana masala hii ni muhimu. Naam.
Kutokana na maombi na ushauri wa wadau wa Kishki TV duniani kote ya kuomba kuichangia Kishki Online TV ili nao wapate kheri zinazotokana na kazi hii, sasa milango ipo wazi kwako Muislamu popote pale ulipo. Unaweza kuichangia Kishki TV kwa kutoa sadaka yako ili umma wa Waislamu uendelee kunufaika na maudhui ya vipindi mbalimbali vyenye ukumbusho na mafundisho lukuki kutoka hapa Kishki TV. Kumbuka kutoa sadaka hata kwa kiasi na ikhlas na kufurahika pindi itakapofika Korabuka. Changia Kishki TV kupitia Airtel Money 0789445555 au Vodacom M-Pesa 0746588888. Jina Kishki Online TV.
Kishki TV, nuru ya dini yako.